Mambo vipi? Karibu sana tuzungumze yale ya kimichezo. Mbele yako ni Salumu Mnolela. Kaka, mambo vipi?
Shwari, vipi ndugu yangu?
Uko vizuri kabisa.
Kabisa kabisa.
Baada ya fainali tukakutana pale Bichi Koko. Tukianzia hapo kwanza, ulisafiri kwenda Zanzibar na umehudhuria pia kwenye paredi. Kwa kweli ilikuwa ni safari ya aina gani?
Safari ilikuwa nzuri, safari ilikuwa nzuri, safari ilifana kabisa. Tumeenda salama, tumerudi salama, jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Mnolela, maneno alikuwa ni mengi sana kwa viongozi wa Simba, baadhi ya mashabiki, kuna nyakati wamewatukana sana viongozi. Pengine unaweza ukazungumza nini sasa kuhusiana na hiki ambacho kimetokea kwa hivi karibuni, na ni kama hivi sasa uongozi unazungumza lugha moja?
Kabisa, na mimi tu kwa the way ambavyo nilifika Pemba, nilivyoangalia kuna baadhi ya vitu washabiki wa Simba katika nyakati ambazo inabidi wawapongeze sana viongozi wao ni sasa hivi. Wametumia nguvu kubwa sana, wamepambana sana kupata lile kombe. Vita ilikuwa kubwa. Kama unavyojua kulikuwa kweli watu kweli ile maneno yale bwana tutatoa nguvu nini, kweli watu walitoa kweli, nguvu ilikuwa kubwa. Kwa hiyo kulikuwa kuna vita ya ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Walikuwa wanapambana na watu wengi viongozi wa Simba kuelekea ushindi ule ambao wameupata. Kwa hiyo mimi the way ambavyo nimeona wamefanya kazi kubwa sana viongozi wa Simba, wamepambana sana sana mpaka kupata ule ushindi. Akina Magoli wamepambana, akina Jairuti wamepambana, akina Mangungu wamepambana sana, akina Swedi Nkwabi wamepambana mno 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 mpaka CEO Madam Zubeda pia niliona wamepambana mno. Yaani hiki ninachokwambia ukiwa tu shabiki unaweza usijue, ila bila kupambana sana wasingepata ubingwa. Ni ubingwa mgumu sana. Na wenyewe nafikiri waliiona mechi ilivyokuwa. Umeona mechi ilivyokuwa kwenye pichi. Manake watu walikuwa wanashindana sana kwa kuzuia Simba wasiwe mabingwa.
Kumekuwa kuna maneno mengi sana, ziko nyakati maneno yaliibuka kwa viongozi mmoja mmoja, Mangungu hatukutaki, huyu hatukutaki, lakini kwa hivi sasa ni kama hayo maneno hayapo tena. Pengine unaweza ukasema kwamba mashabiki wa Simba pia walikuwa sahihi kwa nyakati zile.
Mimi washabiki wa Simba ni mtu pekee ambaye nawaambiaga sana ukweli kwenye timu yao. Hata issue ya basi pia ulisikia. Nilikuwa nikiwaambia wanakuwa hawanielewi na nini, mwisho wa siku lilivyokuja basi kuonekana wakanielewa nini ninachozungumza. Lakini mimi nikuhakikishie Bunda, katika viongozi Simba waliokuwa nao bora na smart ni Murtaza Mangungu mwenyekiti.
Mnolela?
Yaani wao washabiki wengi si hawampendi Mangungu. Lakini mimi kama Mnolela ndo nawaambia. Uzuri Simba wanajuaga mimi ni mtu ambaye nawaambiaga tu kweli nyeupe nyeupe, si wadanganyagi. Katika kiongozi waliokuwa naye Simba smart na bora ni Murtaza Mangungu.
Kwa nini?
Simba msimu huu wasingekuwa na mwenyekiti kama Murtaza Mangungu, timu isingechukua ubingwa na timu ingekuwa vipande vipande mpaka sasa hivi tunavyozungumza.
Kwa nini unazungumza hivi?
Hiki unachokiona huu umoja wote wa Simba sasa hivi kwa viongozi, Murtaza Mangungu ndio amesababisha. Kwa sababu kwanza ni kiongozi ana busara sana, na bila busara zake Simba isingekuwa hivi. Kwa sababu Simba kuelekea mwisho wa msimu walikuwa wanahitaji busara sana na umoja. Je, Murtaza angeng'ang'ania katiba mpya ianze kufanya kazi, yeye ndo akae madarakani pale, kungetokea nini pale unafikiri sasa hivi? Mtifuano gani? Lakini yeye ameamua kutulia, kukaa kimya, ajawa na uchu wa madaraka. Endeleeni, tuendelee hivi hivi, tumalize salama msimu. Tukishamaliza ndo mimi nitafuata katiba inavyosema sasa hivi mpya. Sasa je, wewe unavyojua nchi yetu viongozi wangapi wanaweza kufanya kama alivyofanya Mangungu? Ya unajua wewe ndio unatakiwa uwe top, lakini umekubali usiwe top kwa ajili ya maslahi ya timu. Kwa hiyo watu wachache wanaweza kufanya kama Mangungu, watu wengi wanaangalia maslahi yao. Yeye angeitaka timu awe top, afuate katiba mpya, huko mvurugano ungetokea, vurugu, fujo, yeye asingejali, si ndio? Lakini yeye ameangalia maslahi ya timu. Hakutaka madaraka, hakutaka kuonekana top, timu mbele. Ligi ishe salama, tushinde angalau kitu, alafu ndo mimi nitaichukua hiyo timu.
Viongozi wangapi wanaweza kufanya hivyo kwenye nchi yetu? Ya, mimi yani wale ambao wangetakiwa wachukue nafasi ambao wapo sasa hivi wangekuwa ndo Mangungu, wao wasingekubali, wangechukua madaraka. Lakini Murtaza hajafanya hivyo. Kwa hiyo kuna nyakati mzee Mangungu anashambuliwa tu bila sababu, na kwa watu ambao wako nje huko wasiojua kitu ndo watasema shida Mangungu, Mangungu, Mangungu. Ndo maana kiasi anasema mimi kosa langu liko wapi au shida yangu iko wapi? Sababu watu hawajui. Ila usalama wa Simba kwa sasa na Simba mpaka sasa hivi imesimama vile strong kwa sababu ya kuwepo kwa Murtaza. Unajua ukiwa na leader ambaye ana busara, mvumilivu, anakubali mabaya yote yasemwe yeye, umeelewa vizuri, hata kama sio yeye kafanya, afu anakaa kimya anavumilia, huyo ndo leader, huyo ndo kiongozi. Kwa hiyo Simba wana kiongozi kweli. Na Murtaza simpigi kampeni wala nini, kwa sababu kuna kampeni zina ni uchaguzi unaweza kusema yani Simba wafanye wafanyavyo kwenye timu yao, Murtaza wasimtoe. Mimi ndio nakwambia, kwa sababu sisi tunajua hivi vilabu vinahitaji sana mtu mwenye busara za Murtaza Mangungu.
MNOLELA, umeyashuhudia maparedi yote mawili na kumbuka ulisema kabisa kwa kwewe paredi la Simba lilikuwa kiboko. Kuna vitu vya Yanga ambavyo kuna vitu ambavyo Yanga wanapaswa kujifunza kwenye hili paredi la Simba.
Wanatakiwa wajifunze kitu gani ambacho kimefanyika na kwa ukubwa gani. Tulisikia vitu vingi tu, walijaribu sijui kutaka kuzuia na nini, mara kazuia basi la paredi, lakini watu wakajiongeza, watu wakachekecha akili haraka haraka zikashuka Irizar. Kwa hiyo walivyozuia basi ndo wakafanya paredi limekuwa bora zaidi, kwa sababu watu wengine wameenda, wengine nusu walikuwa wamefuata paredi tu na kombe, kuna nusu wameenda kufuata gari, maana ni Irizar kwenda kuliangalia. Kwa hiyo Simba, unajua katika vitu vingi sana vya mpira nchi hivi vya shughuli shughuli vingi Simba wamevianzisha, na hata kama utakuta hawajaanzisha basi wakifanya vinafanyika kwa ukubwa. Sibezi paredi la Yanga lilikuwa paredi bora sana, paredi nzuri, watu walijaa, lakini niwe mkweli tu, paredi la Simba limefunika. Mimi tangu nianze kuona maparedi sijawahi kuona paredi kubwa na bora lina watu wengi, limesubiriwa kwa hamu kama la Simba juzi. Paredi la mwisho mimi kuona lilikuwa bora pia lile la 2003, Simba anamtoa Zamalek Misri, ile tajiri Mo anavua shati ile. Nakumbuka ile? Lile lilikuwa ndo bora kwangu, ili hapa limekuja kufunika lile. Kwa hayo mawili, lile na hili ndo maparedi bora sana kwangu. Na mtu kweli, haya nikisema hapo Kidonge mimi nitakuwa kweli na eti kuna shida. Kwani watu hawajaona kweli? Haya vitu vingi wewe mwenyewe hujaona kama paredi lilibamba lile. Haya hata huyo mtu ambaye atabisha hapa tumuulize akiwa peke yake, sema ukweli. Paredi limebamba, limekuja kufunika kila kitu. Kuja kufunika kila kitu paredi lile. Sasa hivi ni paredi, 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 paredi. Lilikuwa bora na kubwa, sijawahi kuona. Full stop.
Tuseme sasa Simba ndo inaongoza kuwa na mashabiki wengi kwa sababu Yanga walitangaza paredi lao siku mbili tatu kabla. Na kuna watu wametoka hadi mkoani kuja kushuhudia paredi la wananchi, lakini paredi la Simba imetangazwa usiku ile ile, alafu watu wakawa wamejaa kiasi.
Mtiti, yani lingechukua wiki ingekuwaje? Watu walikuwa na ugwadu, watu walikuwa na ugwadu, watu walikuwa na hamu ya kuona kombe, watu walikuwa na hamu ya kuona Irizar. Swala la Simba kuwa na mashabiki wengi, kujaa kwenye matukio yao Simba ni kitu cha kawaida. Yaani Simba ndo timu ambayo inaweka rekodi sana ya kujaza viwanjani kwenye mechi za kimataifa, kwenye matamasha yao. Simba ndo timu ambayo ukiwauliza hata watu wa vibanda umiza kina Ujugu wale, nenda kawaulize kati ya Simba na timu yoyote, timu gani washabiki huwaga wanajaa vibandani, watakwambia. Fanya tathmini ya watu wa vibanda umiza, waulize katika timu zote zikicheza, timu gani inajaza watu wengi. Nenda viwanjani kafuate takwimu za mechi za kimataifa zile kubwa au matamasha, timu gani inajazaga sana. Kwa hiyo hapo tu jibu utalichukua utaondoka. Sitaki kukwambia mimi kwamba timu hii ndio ina watu wengi au ina watu wengi. Fanya hizo tathmini chache tu, alafu nenda kwenye mitandao, timu gani na wafuasi wengi. Sijui tunaelewana. Nenda kasome namba utaziona. Kwa hiyo hapo jibu utachukua wewe. Kwa kwingine tu Utakuwa tu watu wasioelewa hapa, utasema timu fulani watakuona wewe vipi. Yaani fanya tathmini, si ndio hiyo? Viwanjani,
Tamasha.
matamasha, maparedi kama hivi, vibanda umiza, mahudhurio. Nenda kawaulize.
Mnolela, mashabiki wa Simba wanalia kwamba Yanga wawezi utani. Wao wamepita pale Jangwani wakarushiwa mawe.
Wakarushwa mawe.
Kwako ulitazama ili tukio?
Wavumilie. Wavumilie kama wao wanavyowafanya wenzao na wao wavumilie. Sasa kweli uvumilivu wasipokuwa nao hapo utakuwa nakosea. Mara sijui wameweka vifusi, sijui watu wasipite. Mbona nyinyi mmepita jana yake tu? Watu wamewaacha kistaarabu tu. Umeelewa vizuri? Sasa kama
Lakini wanasema kosa la Simba wao wanataka wakajisaidie pale Jangwani.
Kula poli. Wameona kichaka, wameenda kukata gogo. Sasa si wametoka safari, watu wametoka Pemba na ndege wamechoka. Kwa hiyo si watu kwani wameenda wamekuta sehemu ya kunani yani malake wamefanya wameona poli. Kwa wameona kichaka cha kujisaidia.
Na kauli ya Ahmed Ally sasa.
Amna bwana, mimi niliona kuwepo. Najua niliona wale watu walikuwa wanafanya kama mfano wa kujisaidia haja kubwa, kwa sababu ulikuwa unaona watu wanashusha, watu wana nguo ndani, ananania, ananyanyuka. Ni tunaweza tukajisaidia, yani ulikuwa unapelekwa ujumbe matambo tu. Na wao zilikuwa nia wachukue basi wakapeleke pale Jangwani, zikapaki pale kwamba ile ni parking, yani hakuna uwanja. Sasa kujibu ya hili Yanga kupitia kwa Engineer Hersi Said mwamba kabisa, ashushe uwanja pale. Ndio hizi dharau hizi zitatoka. Ashushe uwanja pale. Hersi afanye vitu vya uhakika kama anavyofanya Rogasila Jayrutty. Akiahidi atekeleze.
Jayrutty hatari.
We chana naye. Mimi kila siku sikuwa naambia ni hapa. Huyu mtu akiahidi anatekeleza. Uwanja wa Simba uko njiani.
Yaani baada ya Eliza wa?
Oh, uwanja wa Simba uko njiani. Afu nilitaka nisahau. Wa vijana mnahitaji ile exclusive.
Exclusive.
Jezi baba tayari.
Mnolela tu.
Oh, jezi tayari. Jezi zinaenda kuzinduliwa huko milimani huko. Jezi tayari.
Iko Tanzania.
Uzi wa maana.
Sasa Mnolela umeona?
Jezi tayari. Bwana wewe. Unaniuliza mimi tena? Mimi simekwambia mabasi hapo hapa yamefika, nimekwambia mawili, nikakwambia si ndio kile ulicho, nikakwambia hayo mayuzdi achana nayo. Mabasi ni haya, na nilikuonesha squad kwenye simu. Sikuonyesha kijana wangu. Si yale mabasi umeona. Sasa mimi nakutaniaga. Jezi tayari, tena jezi kali kuliko hizi. Na haya aliyoyafanya, watu wa Simba wakimbii wachangamkie tu zile jezi. Wakamuunge mkono. Walai.
Itakuwa ni mtoko wa taifa.
Uzi ule mama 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 hatari.
Hakuna uzi kama huo.
Hakuna. Uzinduzi wake unakuja mkubwa, so mtimilima. Wewe wewe. Uzi mkali.
Tukiwa pale Beach Coco Simba walikuwa wanaimba wanamtaka Fei.
Failasufi, tajiri anamshusha.
Salum Mnolela tajiri?
Rogasila anamshusha.
Fei Toto msimu ujao.
Mimi nimesema anamshusha. Sasa hiyo msimu ujao lini mtajua, ila atamleta. Atamleta. Faisal ataenda Simba.
Ina asilimia ngapi kwa tajiri kumleta?
99.9.
Na mwenyewe kijana mapenzi yako wapi sasa?
Mapenzi yake mwenyewe anajua mwenyewe. Ya, mimi mapenzi ya mtu siyajui bwana, mapenzi yake.
Wewe ni mmoja kati ya watu walio kwenye kambi ya Failasufi. Unajua vitu vya ndani.
Si nimekwambia hizo asilimia nimekupa 99.9 anacheza Simba.
Kwa hiyo 0.001 ya kumalizia mwenyewe.
Msimu ujao.
Mimi msimu sijasema. Nimekupa asilimia 99.9 Faisal anacheza Simba.
Lakini simemalizia dirisha kubwa.
Mimi Bundala nakudanganyaga? Hatujawahi kudanganyana mimi naye.
Kidogo watu wameenda mbali zaidi ukihusisha na hiyo ya kwenda Simba. Pia ilionekana katika mchezo wa fainali wa Faisal kucheza chini ya kiwango. Watu wanaamini kwamba tayari kijana yuko radhi
Afu kapewa nyekundu nikaonyeshwa mimi kule jukwani. Sasa mimi ndo mimi nimefanyaje sasa nye?
Na nilikuona
Na sisi ndio tukasema hapo hapo kwa kijana. Baada ya kupewa kadi nyekundu kwenye mchezo wa fainali, watu wengi picha kama kutoka kwa Failasufi ikaja upande wako wewe. Watu wanasema kuna uhalisia unavyoviongea vina uhalisia ndani yake.
Kuna
Unazungumzaje wewe kama wewe?
Kwamba yani ile lady kwamba nini?
Unavyoviongea ile lady kijana chini ya kiwango ina uhalisia ndani yake.
Na kwenda Simba?
kwamba kijana kwenda Simba.
Mazingira natamani ndio kuvaa ile jezi.
Amna.
Amna bwana, ile damu tu ilichemka. Si unajua mtu kama ushawahi kucheza mpira damu inachemka. Kwa hiyo akaja, unajua yule alikuwa anavutwa. Kwa hiyo na kijana wangu si unajua sometime ule akitibuka, namjua yule akitibuka ule. Kwa hiyo pale damu tu ilichemka.
Kwa hiyo wasichukue ile tukio kuliunganisha na mambo ya
Hawezi kufanya vitu hivyo kwa sababu ya yeye kwenda Simba. Haiwezekani. Kwa sababu ile kombe angeshinda, unajua angeshinda yeye. Na ingemuongezea credit kwenda kwenye MVP.
credit.
Kwa hiyo mwenyewe anajua umuhimu wa ile mechi na lile kombe kulichukua. Na Feisal very professional, hawezi kufanya vitu hivyo.
Kwa hiyo watu wasimhukumu kwa ile kadi nyekundu.
Wasimhukumu hizo, kama wana chuki zao wabaki nazo. Tufaila Sufi mchezaji mzuri na ndo MVP wa msimu huu, na ile ni mistake tu kama mistake nyingine, na wachezaji wengi wakubwa duniani ndo vitu.
Wanafanya.
Zidane kampa mtu ndoo finali ya World Cup, kampiga Materazzi bichwa. Ukuona lile mdogo wangu bichwa la kifua na ule Zizou kapteni tena Sembuse Faisal.
MNOLELA, kwa kumalizia, viongozi wa Azam wanalalamika kwamba wananyongwa na wanadai kwamba wanataka kuhama ligi kwenda Zanzibar.
Wakinyongwa naye wanyonge. Ligi yetu ukinyongwa naye nyonga.
Kwa hiyo wasihame.
Mzee wangu Popati vipi bwana mzee wangu?
Nataka kuwa mnyonge.
Ukinyongwa na wewe nyonga, ligi hii ndio inavyoenda hivyo. Ukinyongwa na yeye nyonga.
Kwa ukichinja
Wamesema wamechoka sasa, wananyongwa sana wao.
Sasa kama wamechoka ndo ahame kweli sasa. Kama wamechoka ndo ile hamia Zimbabwe.
Kwa hiyo unaunga mkono kama
Sasa ligi ndio ipo hivyo, mfumo upo, utafanyaje? Kwani ligi sisi ligi yetu tunajua inavyoenda, si ndio ile mfumo wake huo? Yaani ligi yetu haipo fair Bundala.
Na ni kweli kwamba Azam walinyongwa kwenye ule mchezo wa finali.
Ule wamenyongwa kwenye matukio yepi?
Wanadai walinyimwa penati.
Ile nje ya box sasa.
Tambala.
Ile ya Kitambala faulo ila nje. Faisal red card ni red kweli, goli halali wamejifunga wenyewe, sasa wamenyongwa. Mimi kusema kweli kwenye matukio yale muhimu sijaona mimi sehemu ambapo wamenyongwa, labda kama kwenye matukio mengine. Kitambala kweli faulo ila nje ya box.
Sema tukibakia hapo hapo katika mchezo ule, wanasema viongozi wa kutoka kwenda Zanzibar. Meneja wa habari na mawasiliano wa klabu soka Simba Ahmed Ally amesema kama Azam FC watajiondoa katika ligi kuu Tanzania bara, itakuwa imewarahisishia wao zile alama 6 za kuchukua Azam FC. Kwa kuna kauli gani kwa kweli ya hiyo ya
Itapunguza watu wanaowatilia ugumu, kwa sababu sasa hivi imeonekana Azam wana mechi za na Simba ngumu, kama msimu huu hawajawafunga kwenye ligi, si ndio? Katika zile alama mbili walizopitwa, manake wangekuwa wamemfunga Azam, si Simba bingwa. Umeelewa vizuri? Alafu wao wanachoamini sasa hivi kama kuna uwepesi hivi mechi za Azam na Yanga. Kwa hiyo wanaona du, bora kigongo kimoja hiki kitoke, sababu kuna kigongo iko, kuna kigongo kinaitwa Singida. Bora vigongo hivyo kwa mnyama. Ndio maana bora vikipungua inshallah. Umeelewa vizuri?
itakuwa ni rahisi kwao?
Watapunguza.
MNOLELA, swali la mwisho, baada ya mchezo kutamatika ule wa fainali, kwa maana ni nani Magoli,
Mwenyekiti wa bodi ya
Mwenyekiti.
mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi pale Simba, Magoli aliojiwa na akaanza kusema kwamba kumekuwa na tabia za wao pia kuonewa na hata wao wanajua kabisa wameonewa. Pengine watu wanauliza zaidi, mbona kila anavyoulizwa kiongozi yote wa Simba lawama huwa zinaenda moja kwa moja kwa marefali ama kuona kwamba wao wanaonewa?
Msimu huu hiyo ipo wazi kabisa, marefari wamewanyonga sana Simba kwenye mechi nyingi sana, hiyo ipo wazi.
Simba
Wana haki ya kulalamika kwa sababu na wao wanaandaa timu ili siku moja waje kuwa mabingwa, si ndio? Sasa kila siku mnaandaa timu nzuri inacheza vizuri, unakuta marefari tu wanachezesha vibaya, wanapoteza point. Kwa hiyo lazima iwaume, lazima waseme. Kwa hiyo kwenye hilo wapo serious na upo ushahidi hadharani kabisa wa Simba kuonewa na waamuzi. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ni swala ambalo yeye kama kiongozi anapaswa kuzungumza, kusemea kama bwana kuna vitu havipo sawa sawa. Sasa unataka mzee Magoli akae kimya? Yule mwenyekiti mwisho wa siku timu imekosa chochote ataulizwa. Kwa hiyo yeye yuko sahihi kulalamika. Waamuzi wafuate sheria, wafuate sheria uone kama watu watalalamika.
MNOLELA, shukrani sana.
Haya.